Fursa pia za mikopo kwa baadhi ya vikundi. Sasa njia zipi ambazo mtu anaweza akaitumia ili akaona akafanya ule uwekezaji ambao ulikuwa bora zaidi?
Uwekezaji ulio bora ni uwekezaji ambao kwanza umeufanyia utafiti wa kutosha na umejiridhisha kweli unaendana na malengo yako. Kuna yule mtu ambaye tangu hapo mwanzo au tangu zamani alikuwa anatamani kuja kuwa mtu wa aina fulani, alitamani kuja kuwa mfugaji, alitamani kuja kuwa labda mfanyabiashara, alitamani kuja kuwa mwekezaji kwenye eneo la kumiliki majumba, kumiliki labda magari pia, magari, vyombo vya usafiri ni moja ya kitu ambacho pia unaweza ukawekeza. Kwa hiyo uwekezaji wowote una uwezo wa kumpa mtu hasara akiwekeza bila busara, na uwekezaji wowote unaweza ukampa mtu faida akitarget sehemu nzuri, ya maana yake kuna ile entrance point kwamba wakati unawekeza umewekeza kwa wakati sahihi, umewekeza mazingira sahihi na umewekeza katika msimu sahihi. Sio kila kilimo kitakupa matunda. Ukiwekeza kwenye kilimo lakini wakati ambao kidogo ulikuwa umeshapitwa na msimu, obvious utapata hasara. So investment yoyote ambayo umejiridhisha kwa kupata taarifa zake za kina inaweza ikakupa matunda na matokeo ya uhakika. Labda kwa watu ambao wako kijijini, mojawapo ya kitu ambacho nimekifurahia kipindi fulani nimeenda kutoa seminar mkoa wa Mara. Kuna dogo mmoja alikuwa yuko form 3. Anasema hivi, alivyokuwa darasa la tatu alianza kukusanya kuni anaenda kuuza. Baada ya kuuza alinunua kuku. Baada ya kununua zile kuku, baada ya kuku wale kuzaliana, aliuza kuku akanunua mbuzi. Sasa akaendelea kufanya mchakato wa kuendelea kuzalisha wale kuku na mbuzi. Mbuzi walivyoongezeka akauza akanunua ng'ombe. Sasa wakati ule mimi nazungumza naye ilikuwa 2021. Nilikuta alikuwa na ana ng'ombe watatu, yuko form 3, lakini pia alikuwa na mbuzi, alikuwa na kuku. Maana yake huo pia ni uwekezaji. Investment sio kitu cha ajabu sana. Unaweza pia ukawekeza kwenye kilimo cha tunasema agriculture is all about agriculture. Tunapozungumzia kilimo tunazungumzia mazao pamoja na mifugo. So unaweza ukaamua kuwekeza kwenye mifugo kama Wamasai na Wasukuma, watu ambao wanawekeza kwenye hilo eneo. Lakini uwekezaji lazima pia ukupe badiliko la kimaisha. Lakini pia uzuri kwenye faida za uwekezaji ni kwamba inakusaidia pia uzeeni unapokuwa huna nguvu, unakuwa na uhakika na maisha, sio unakuwa ni mtu tegemezi, unakuwa ni mtu hujiwezi kwa lolote, unakuwa ni mtu ambaye una uhakika kwamba unaweza ukasurvive na kuishi mjini bila stress zozote, kwa sababu uwekezaji ni kitu ambacho kinakuja kukulea kwa baadaye. Very important, kitu cha muhimu sana.
Morning Kiss. Morning Kiss. Kama kawaida, bampa kwa bampa mpaka kieleweke. Morning Kiss.